Tumejiandaa poa sana na kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo, kwa hiyo tutarajie mema zaidi.
Kwa mikakati yenu dhidi ya kocha wenu mpya mnamuonaje na yapi ambayo mnajifunza hasa kutoka kwake?
Ni kocha mzuri, ana plani nzuri, kwa hiyo tusubirie kwenda kuziapply katika mchezo wake wa kwanza tarehe 26.
Tunatamani kumuona siku ya Kibabage akiwa na hata yake. Je, tutamani kumuona Kibabage wa aina gani hiyo siku?
Endapo nitapata nafasi, nitajitahidi kupambania timu yangu kupata matokeo.
Miongoni
Tunakumbuka michezo miwili ya mwisho mlicheza dhidi ya Al Hilal, mlipoteza nyumbani wageni. Sasa hivi mmejipangaje kwenda kuwakabili Al Hilal?
Yaliyopita ni yamepita. Kikubwa tuna focus na mchezo wetu wa tarehe 26. Walitutoa ila sisi tunaangalia mchezo wetu ambao tarehe 26 ambao unakuja mbeleni na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo kikubwa sisi tunataka alama tatu tu. Yeah.
Miongoni mwa wachezaji bora wa pembeni ni huwezi kumwacha kumtaja Kibabage. Ni kipi ambacho Kibabage abili au vijana ambao wanatamani kwa Kibabage ajifunze kutoka kwake?
Wapambanie tu malengo yao, kujituma, nidhamu. Yeah. Hivyo ndio vitu vya msingi zaidi kwenye maisha ya football.
Kuna ugumu wowote kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa mkiwa chini ya mwalimu mpya ambaye hamjacheza naye michezo hata moja?
Ugumu sidhani kama unaweza ukawahi, labda kwa mwalimu, kwa sababu anakuwa anapata muda mfupi labda hivyo kuwafahamu wachezaji, ila kwa mchezaji mpira sidhani kama anakuwa ni ugumu, kwa sababu anakuwa anajua nini anaenda kukifanya. Ni kikubwa tu atakayepata nafasi kwenda kuapply ile game plan ya mwalimu, nini kinatakiwa kufanyika siku hiyo.
Kwa nyinyi kama wachezaji mnazungumza kitu gani kuelekea katika mchezo huu?
Sisi tu kikubwa tunataka tuhakikishe tunapata alama tatu katika mchezo wetu wa kwanza wa group stage ili kujihakikishia kukaa katika nafasi nzuri.
Kibabage ni mchezaji gani ambaye yupo timu nyingine za ligi lakini pia unatamani siku moja ajiunge na Young Africans mcheze timu moja? Ni mchezaji gani ambaye anacheza ligi kuu ya NBC unatamani siku moja ucheze naye kwenye club moja Young Africans?
Kevin Nation.
Mwingine? Timu za Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam.
Nazungumzia Simba, Azam, KMC.
Na Dar es Salaam. Na Solo Saduni. Wako wengi sana, kataja wapo wengi sana.
Wapo wengi sio kufikiria.
Wengi sana. Wapo wengi sana.
Sawa, tangu umejiunga na Young Africans, maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani Kibabage?
Namshukuru Mungu kwa nilichokipata, kwa hicho hicho kidogo, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.